Tena katika sura moja nyingine ambayo tutaiangalia kwa ufupi safari hii ni sura ya 100 inaitwa Al-Adiyat, na kwa mtiririko wa mafunuo ni sura ya 14, lakini ukiangalia katika Quran ni sura ya 100. Ninapoisoma sura hii si kama kitu ambayo inanivutia sana au ninaifikiria sana. Mstari wa kwanza hadi wa tano ni kama hainihusu. Mstari wa 6 hadi 8 inaongea juu ya mwanadamu jinsi anavyotamani mali tena kwa nguvu, na hiyo inathibitishwa katika imani nyingi tu na kawaida ya uovu wa mwanadamu. Si ngeni, dini zote zinayo aina yake ya mafundisho kama hayo, kwa hiyo sio jambo la kushangaza. Na mstari wa 9 hadi ya 11 inaeleza juu ya siku ya hukumu. Labda hapo tu ninaweza nikasema baada ya kusoma baadhi ya sura ambayo inahusika na hukumu, hapa sioni kwamba kuna kuchomwa, sioni kwamba kuna kuhusika sana kwa Allah na mambo kama hayo ambayo nimezoea wakati tunapata kitu cha jehanamu au kuhukumu, inaonekana sasa ndo hapo ambapo Allah anafaidi zaidi. Lakini katika sura hii haielezei sana. Na juu ya tuseme tabia hiyo, kwa sababu inaongea juu ya tabia ambayo ilikuwepo wa Muhammad, ya kwamba alipokuwa anapotaka kushambulia kijiji au mji fulani, huwa mara nyingi alienda pale akategea asubuhi, kama alisikia kwamba wanaita kwa ajili ya maombi aliwaacha, lakini kama hawakuita akaingia akawashambulia na akawaua. Kwa hiyo hiyo inasemekana hiyo ni tafsiri moja. Wengine wanasema kwamba ilikuwa ni tabia ya kawaida ya Waarabu wakati ule katika maeneo yale, wakati walikuwa wanapigana kati ya makundi mbalimbali, walikuwa mara nyingi wanashambulia asubuhi, wakati unapata ile nuru ya asubuhi, kwa hiyo wewe unaona, lakini wale ambao wamelala wanaamka na hawajui nini kinachofanyika. Kwa hiyo unapata ile faida ya kuwashtua. Kwa hiyo hapo hatujui kama ilikuwa ni tabia ya Muhammad au ilikuwa ni kawaida ya watu ya wakati ule walipokuwa wakipiga vita. Na tafsiri moja huyu Maududi anasema kwamba ilikuwepo huu taratibu kati ya Waislamu, na hasa anasema kwa wakati wa kabla ya Uislamu yenyewe walikuwa wanatumia hivyo, kwa sababu Allah hapendi matendo yanayoleta vurugu na athari kwa watu. Ndio maana eti wasishambulie nafikiri usiku, wafanye wakati wa mwanga. Na mwingine anasema ilikuwa ni tabia ya Muhammad. Kwa mmoja anasema tabia ya Muhammad, mwingine anasema sio ya Muhammad tu, isipokuwa ndio ilikuwa ni tabia ya kawaida. Tukielewa kwamba Mungu hapendi vurugu na hapendi watu wapewe athari, sijui kwa nini vita, kwa sababu hapo inasema kwamba Muhammad anaenda kuwashambulia watu na kuwaua. Kwa hiyo kama Mungu hapendi watu wapate athari na waumie na wawe, hapo inaonekana Muhammad hakumuelewa vizuri, kwa sababu yeye aliwashambulia na aliwaua. Kama hakusikia kwamba wanaita kwenye maombi ile asubuhi, yeye ilikuwa ni nafasi yake ya kwenda na kushambulia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inashangaza kidogo, na inashangaza hata zaidi kwa sababu baadhi ya watu ambao walikuwa wanashambuliwa ilikuwa ni watu wenye imani ya Kiyahudi au ya Kikristo ambayo Qurani inawakubali. Kwa hiyo hiyo ni kitu, hapa kuna aina fulani ya upinzani. Lakini sina mengi sana ya kusema juu ya hiyo sura. Ni kama vile sura ambayo haileti kitu cha kufikiria sana. Ina mambo madogo madogo, lakini sikupata jambo hasa ya kuliongelea hapo. Labda wewe unayo, na kama unayo nipe, halafu tutaendelea maongezi hayo, kwa sababu saa nyingine unaposoma kitu Mimi naweza nikapitiwa nisione kwamba kuna kitu cha maana ya kuongelea, lakini wewe unaweza kusema, lakini mbona mimi niliposoma naona hii na hii na hii, hebu unasemaje? Hapo tunapata nafasi nzuri ya kuweza kujadiliana zaidi, na hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri sura hii ya Al-Adiyat, sura ya 100 tunaimalizia hapo, na mpaka hapo tutakapokutana tena, Mungu akubariki sana.